Alianza kunichoma bega la kulia, akachoma choma karibia mara 5. Nikageuka akanichoma mgongo, akarudia akarudia, akanichoma huku chini mapajani, nikadondoka chini, akanichoma tumbo, akashindilia panga.
Na kwamba mkono na utumbo ukawa umetoka na nje.
Ilikuwa ni tarehe 24 mwezi wa 5, baba mkwe wangu alijinyonga. Baada ya kujinyonga, familia ikasema siwezi nikakaa pale azikwe bila kupeleka mali nyumbani kwetu. Baadaye walikuja wazazi wangu kuja kunitoa. Walipokuja kunitoa, mume wangu hakuridhia. Alitoa vurugu pale nyumbani hadi akaninyang'anya mtoto. Baadaye tulimwachia yule mtoto tukaenda nyumbani. Baada ya kwenda kule nyumbani tumelala siku moja, alituma ndugu wakaambiwa kwamba haiwezekani mimi kukaa pale kumzika yule babu bila kutoa mahari. Kesho yake asubuhi nilikuwa nimembeba mtoto mgongoni, nilikuwa natafuta vijikunikuni hapo nyumbani pembezoni mwa nyumba. Nikashtukia tu amenishika amenikaba. Akaniambia kwamba tutoroke tuache mazishi. Nikamwambia hamna, mimi siwezi nikatoroka, labda mfanye ambacho baba anakitaka. Baadaye nikaona amegeuka kabisa sura, akasema kumbe na wewe umeungana na babako. Ndipo akaanza kunikatakata na mimi nikaanza kupiga yowe. Alianza kunichoma bega la kulia, akachoma choma karibia mara 5. Nikageuka akanichoma mgongo, akarudia akarudia, akanichoma huku chini mapajani, nikadondoka chini, akanichoma tumbo, akashindilia panga. Alafu ile panga kaliacha pale, maana ilikuwa panga ambayo imekwisha isha kidogo. Yaani alivyokimbia baada ya yeye kuondoka, nilikuwa bado nimembeba yule mtoto. Yaani nikanyanyuka. Nikanyanyuka namuita baba, napiga yowe. Mara tu nikamwona baba naye anajitokezea na kuja nakimbia. Nikadondoka tena nikamuita baba. Naye baba akaja akashika ile panga, nikamshinda kutoa. Nikamwambia vuta. Nikamshinda tena, nikamwambia tena vuta, akanikanyaga kwa nguvu akavuta ile panga.
Huo sasa mtoto alikuwa na hali gani?
Mtoto alikuwa ametulia kabisa. Alijeruhiwa lakini alitulia kabisa. Alikatwa bega, mapaja na kifua. Kwanza kabisa nilitorosha nyumbani, hatukubaliana kuolewa. Baadaye tukawa tunaishi kule Kenya. Baadaye tukarudi, tulikuwa tumepanga Masonga. Hasa maisha ya kuishi naye ilikuwa ya mgogoro sana. Na mimi kwa vile nilitoroka nyumbani niliogopa kurudi. Hasa nikiwa nimemkwaza hata kidogo alikuwa akinipiga, akiniambia kwamba yeye alishaua watu wengi sana. Siwezi, yani mimi mdogo sana kwake, anaweza kunicharaza mapanga. Hata babangu mwenyewe ni mdogo sana kwake, maana ameua sana watu wengi Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi kabisa ni mdogo kwake, siwezi nikamtishia. Na mimi sasa nikawa nimeogopa hilo tukio ambalo limetokea babake kujinyonga, ndio wazazi wangu wakaja kwake kunichukua.
Jina naitwa Francis Nyerere Mchama, natoka kijiji cha Nyahera. Mkifuatilia tukio la huyu mtoto ni kwamba huyu mtoto alikuwa ni mwanafunzi awali. Sasa ndani ya wanafunzi wake huyu kijana ambaye sasa anamjeruhi akawa ana tabia ya kumnyemelea na kumtorosha, kumtoa shuleni. Maana alitoka nyumbani akaenda akapangisha geto hata bila ridhaa yangu mwaka 2022 hadi majuzi ya tukio. Sasa nilitulia tu, wameishi hadi wamezaa, wameishi. Ilivyofika tarehe 3 ndipo huyu jamaa amekuja. Hapo ni kwenye saa 1 asubuhi sasa, tarehe 3. Nikasikia yowe, nikakimbia, na mbwa ndiye amenielekeza kwamba yowe inatokea wapi, maana nilikuwa ndani. Yowe inatokea wapi? Nilipotoka nje nikasema, nikamuonyesha mbwa cha. Basi mbwa akaenda spidi, alivyoona mbwa akajua kwamba nimeshaamka na kuja na mimi, akamwacha mtoto, na nikakuta mtoto wangu ambaye ninaye huyu Nyerere amejeruhika na vibaya na panga, na nikakuta amemwachilia panga kwenye tumbo.
Sasa mtu nilipofika namwangalia kwenye uso hivi, ananiambia baba nitolee, chomoa, amenichoma, chomoa. Kuona naona panga limebaki kwenye tumbo la mtoto wangu. Ndipo nikafanya jitihada ya kuchomoa ile panga.
Sasa hali yake hatuwezi kusema ni nzuri, kwa sababu kwa muda huu wote ukishaungwa utumbo mara mbili, tunataka kwamba utumbo wenyewe uweze kurudi kwa hali ya kawaida, ili hata kula chakula cha kawaida hawezi kula kwa sasa hivi. Utumbo mwembamba, kumbuka, ndio unatengeneza katika ufyonzaji wa chakula. Kwa hivyo tunasema kwamba madini yanatengeneza damu, asilimia kubwa yanatoka kwenye utumbo mwembamba. Kwa hivyo akiwa kwamba utumbo wake mwembamba tuliukata kiasi tukauondoa, kwa hivyo pia atakuwa na changamoto hizo za kuto uwezo wa kutengeneza damu ama kufyonza vyakula ambavyo vinampa madini ya kutengeneza. Usiku wa kuamkia leo na kijana alipata bodaboda, alichomwa kisu, alikuwa amembeba abiria, ni abiria alienda stendi akamuomba kumbeba, akamfikisha sehemu akaamua kumchoma visu. Kwa hivyo yule kijana amekuja hospitalini, kufika hospitalini yeye alichomwa visu tumboni, kisu kile kiliingia kikachana utumbo mwembamba, kikachana tumbo la chakula na pia kikachana mfumo wa nini wa mkojo. Kwa hivyo alipokuja mkojo ulikuwa unamwagika tumboni na amevuja damu sana. Jitihada zilifanyika za kuweza kumsaidia yule kijana, lakini haikuwezekana. Yule kijana alifariki baada ya muda mrefu wa kushughulika.
Na vitendo kama hizi sisi pamoja na jeshi la polisi tunazidi kuasa wananchi wetu na kuwasihi kwamba ni vitendo ambazo tunazikemea pamoja na wananchi wengine ambao hawajashiriki kwenye tukio hili. Ni jambo ambalo hatujalipokea na tunalikemea na tunaendelea kusaka huyu bwana ambaye anasadikika kufanya tukio.